Hi guys, mambo vipi? Karibu tena kwenye chaneli yangu, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutumia karafuu kukuza nywele zako kama zangu zinavyoonekana hapo. Hatua ya kwanza, karafuu zinaonekana hivi. Kwa wale ambao hatujui karafuu, hizi ndizo karafuu na umuhimu wake kwenye nywele zako, zinajaza nywele. Kwa wale ambao nywele zao zimedumaa, mtu amesuka nywele zina miaka mitatu, minne, hazijawa ndefu, karafuu inajaza nywele, karafuu inakuza nywele na inasaidia sana kukuza nywele. Jinsi ya kuandaa karafuu yetu ni rahisi sana. Kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni hii hapa ambayo nakuonyesha, ambayo ni ya kuchemsha. Na hii hapo unafanya kama unataka kutumia karafuu zako kwa muda huo huo ambao unataka kutumia. Lakini kuna njia ya pili ambayo ni njia ambayo kama unataka kutumia kwa siku nyingine ila unaandaa siku kabla ya siku hiyo. Hii njia ya kwanza ni unachemsha karafuu zako jikoni, zikishachemka kwa dakika 10 au 15, ukishapata rangi ya brown kama hiyo hapo, basi karafuu zako tayari kwa ajili ya kutumia. Unaacha kwanza maji yako yapoe vizuri, alafu utaweka kwenye bobo ambalo unaenda kusprayia kichwani kwako. Kama hapa hivi inaonekana, hapa ni baada ya kupoa, na bobo langu ambao nitaweka karafuu zangu ni hilo hapo. Hii inaitwa spray bottle, na spray bottle unaweza wewe mwenyewe ukaitengeneza nyumbani. Hii inakusaidia kwenye kupaka karafuu yako kwenye ngozi ya nywele. Lakini njia ya pili ni ile ambayo unaweza ukachukua tu maji kawaida, ukaweka kwenye kibobo, alafu ukachukua karafuu, ukaweka, ukafunga na ukaacha kwa siku moja nzima, na zitayeyuka vizuri na maji yako yatabadilika kwenda brown bila kuchemsha. Kwa kuna njia nyingi tofauti za kutengeneza, ile ya kuchemsha ni nzuri zaidi. Baada ya hapo utaweka kwenye kibobo, na ukishaweka kwenye kibobo kama hicho, utakuwa unapaka kwenye nywele zako. Utakuwa unapaka kwenye mistari ya nywele huko ambapo umesukwa imebaki hiyo mistari, utakuwa unapaka, na ukishakuwa unapaka utakuwa una massage. Una massage ili kuhakikisha haya maji ya karafuu yanapita kwenye ngozi yako vizuri. Kama umesuka kama mimi hapo, utapaka kama hapo inavyoonekana. Lakini kama umefumua nywele zako, utakuwa unakata mafungu mafungu, alafu kila fungu unapaka lote kuanzia nywele na ngozi, alafu una massage ngozi ya kichwa chako. Kumbuka, ili upate matokeo mazuri unapaka kwa wiki mara 4, kila siku kwa wiki mara 4. Usipake mara moja, ukipaka mara moja hautapata matokeo mazuri. Kwa hiyo kwa wiki kila siku mara 4 unapaka na utaona matokeo mazuri kabisa. Kumbuka wakati unapaka unakuwa una massage nywele zako, una massage ili kuhakikisha karafuu inapita katika ngozi yako vizuri. Baada ya hapo ukishapaka, tuishi hapo, unatakiwa uwe na mafuta. Unaweza ukawa na castor oil, mafuta ya nazi, mafuta yote ya maji ambayo wewe unatumia na nywele zako zinakubali. Kwa mimi hapa natumia mafuta hayo hapo, yamechanganywa ni castor oil na mafuta mengine, ni mazuri sana kwa ajili ya nywele, yanapatikana kwa Shime Organic. Unaweza ukamfollow Instagram, anatumia Let's Go Natural, ana mafuta haya. Kwa hiyo utapaka mafuta juu ambapo ulishapaka mwanzo karafuu, juu unapaka tena mafuta, na baada ya hapo una massage. Tuna massage ile mvuke ambao yale maji ya karafuu ambayo tumepaka yasikauke kwa haraka. Kwa hiyo ukipaka mafuta, unyevu unabaki kuwepo katika kichwa chako kwa muda mrefu. Ndio maana unaweza ukapaka kwa wiki mara 4 na nywele zako zikawa salama. Kama nywele zinawasha, ukiwa unasuka nywele zako zinawasha, zinatoa mba, ni kwa sababu zinakuwa kavu. Kwa hiyo hii hapa inahakikisha nywele zako zinakuwa zimepata unyevu wa kutosha na hazitakuwa kavu au kuwasha. Kwa hiyo baada ya hapo utakuwa unapaka na kumassage kwenye ngozi ya kichwa chako kuhakikisha kabisa mafuta na hiyo karafuu imepita vizuri kwenye nywele zako kama hapo hivyo inavyoonekana. Ukishamaliza utapaka na nywele zako kwa ujumla. Kama umesuka utapaka kwa juu kote, na kama umefumua utapaka nywele zako mafuta kwa ujumla ili ule unyevu uendelee kubaki. Mpaka hapa, asante kwa kuangalia video yangu. Kama umeipenda kumbuka kulike, comment na kusubscribe. Karibu tena.